Kikao chetu kimetambua kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kamati kuu ya chama ndio ina majukumu ya mwisho ya kiutendaji kwa ngazi ya matukio ya kitaifa. Na kwa misingi hiyo basi imeamulika kamati kuu ya chama chetu iitwe ikae kwenye kikao maalum tarehe 16 na tarehe 17 ambayo ni Jumatatu na Jumanne ya wiki ijayo, kujadili pamoja na mambo mengine muhimu, kujadili swala la utekaji, mauaji, kupotea kwa viongozi wetu na giliba nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanyiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Ili yale yote hatimaye tunayoamua katika mkutano huu yakapate uhalali wa kikatiba, uhalali wa kikanuni na uhalali wa kiutendaji. Hiki chama kimesimama mpaka leo kwa sababu tumeheshimu sana katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, vikao vyote vimetambua kwamba pamoja na kwamba tumemaliza kumzika mzee wetu Ali Mohamed Kibao, bado tuna viongozi wetu muhimu ambao hadi sasa hivi hatujui wamewapeleka wapi. Kwa makusudi kabisa na kwa itifaki ndani ya chama chetu, vikao vyote vimetambua kwamba ndugu yetu Jacob Mlai, katibu wa chama wa wilaya ya Temeke, aliyetekwa na wenzake, hadi leo hatujui aliko. Ndugu yetu Dionis Kipanya, katibu mwenezi wa chama chetu jimbo la Sumbawanga mjini, naye ni zaidi ya wiki 5 hatujui wamempeleka wapi. Kijana wetu Deusdedith Soka, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Temeke, naye hatunaye miongoni mwetu na hawajatuambia wamewapeleka wapi. Kombo Mbwana, mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Handeni, ambaye walimteka, wakamtesa, wakamtweza, na huyu alikamatwa na watu wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na polisi. Baada ya muda wa karibu wiki 5-6 ndo wakasema wanaye. Wamempeleka mahakamani kwa makosa ambayo yana dhamana, lakini eti wamefuta dhamana na mahakama imekubaliana wafute dhamana. Mtu aliyetekwa akatwezwa kwa zaidi ya wiki 5 bado amemweka rumande. Hawa ni watano ambao ni sehemu ya viongozi wenzetu ndani ya chama. Hawa ni wadamu yetu. Tunatambua wako Watanzania wengine wengi wanaendelea kuteswa na kuuliwa kinyemela. Sasa ndugu zangu wanachadema, vikao vyetu vimesema this must come to an end. Lazima jambo hili lifike mwisho. Na kwa sababu wao wamekataa kulifikisha mwisho, sisi tutawalazimisha walifikishe mwisho. Naomba nisikilize kwa makini. Na hili ndugu zangu wanachadema, ili tulifanikiwe hili, tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa bega la kulilia mwenzake, a crying shoulder to any of us. Na tukubaliane kwamba kila tone la damu ya mwanachadema inayopotea Tutaitetea kwa nguvu kubwa bila kuogopa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili, mtakumbuka nikiwa msibani Tanga nilitoa na position ya chama, nikakataa kwa niaba yenu wote kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa na naomba ninyi vile vile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa? Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga, nilisema msibani Tanga tumechoka kulia na kuzika, na nikasema watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema Rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina, kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples. Kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani. Kuna matukio mengi, sio ya hawa watano tu. Tunataka Scotland Yard waje wafanye judicial killings in Tanzania investigation. Tunakubaliana ndugu wanachadema?